Karibu Tuzo Online.
Mechi yenu ambayo mnaenda kuicheza Ivory Coast, nchi ambayo imeandaa kwanza mashindano makubwa ya AFCON na Taifa Stars walikuwepo pale. Kwenye mechi tatu ambazo mmecheza mmekutana na ASEC Mimosas, yani ukijumlisha zile mbili za kombe la shirikisho msimu iliyopita ile, walishinda wao magoli matatu na nyinyi mkaja mkapiga. Mechi ya mwisho ambayo mcheza klabu bingwa mlitoka sare. Kwa kweli unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani na mnaenda kucheza away?
Ni bora mtu akwambie ubebe mkoa wa Dar es Salaam kichwani inaweza kuwa nyepesi kuliko ni hiyo mechi ambayo tunaizungumzia. Ni mechi ngumu sana. Lakini uzuri wa hiyo mechi kwetu sisi Simba ni mechi ya kimaamuzi. Kwetu sisi Simba ni mechi ambayo inaweza katuweka kwenye maisha ya klabu bingwa barani Afrika robo finali, au ni mechi ambayo inaweza katutoa kwenye standard ya kwenda robo finali ambayo wana Simba tumefanyaje? Tumezoea. Maamuzi wa hii mechi wameibeba wachezaji wa Simba. Furaha ya hii mechi kwa Simba wamebeba wachezaji wa Simba. Maumivu, machungu na vilio na machozi kwa wana Simba wamebeba wachezaji wa Simba. Wanakwenda kukutana na timu ngumu katika ukanda huu wa Afrika, ASEC Mimosas. Wanapenda kusema, wanapenda kuambia wachezaji wa Simba wamebeba mpaka dhamana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu. Wakenda leo kupata matokeo mazuri kesho kwenye ardhi ya Ivory Coast. Ukiachilia Simba kupata matokeo, lakini pia watakuwa wamekwenda kuheshimisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ulivyosema kwenye rekodi, bado sioni kumbukumbu ya Ivory Coast, ASEC Mimosas, Simba kupoteza kwenye nchi ya Ivory Coast. Hizi mechi nafikiri zote uliotoa story tulicheza nje ya Ivory Coast, japokuwa tulikuwa tunacheza na ASEC Mimosas. 1993 tulikwenda Ivory Coast kucheza na timu moja inaitwa Stella Abidjan.
Ilikuwa kombe gani hiyo?
Shirikisho ambalo hivi sasa linatumika katika jina la shirikisho.
Ah, okay.
Wakati ule ilikuwa tumia Masudi Abiola. Na hiki kiswali cha uchokozi chingoja nikiweke sawa sawa hiki. Ili kombe huwa linabadilika kutokana na wadhamini ambao wanaodhamini kipindi kile. Wale Stella Abidjan tulitoka suluhu kwao. Kwa bahati mbaya ile mechi tukaja tukapoteza ndani ya Tanzania. Kwa hiyo niwaambie wachezaji wa Simba, naamini wakienda kupata matokeo mazuri dhidi ya ASEC Mimosas, wakaiweka Simba katika level nzuri ya kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwanza hata wao wanakwenda kutengeneza standard nzuri ya maisha yao kwenye kazi yao na kujiwekea ramani nzuri kwenye Simba. Pia na wao wanaingia historia kuingiza Simba mara 5 mfululizo katika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hasa ikiwa wataingia wachezaji 11 uwanjani, nasi tutaingia wachezaji 11 uwanjani. Kwa nini wachezaji wa Simba wasiende kupambana na kupata matokeo mazuri? Tuna wachezaji wakubwa, tuna wachezaji wana experience kubwa, tuna mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa, tuna management ambao wanajua mipira ya Kiafrika na wachezaji. Kwa nini tusiende kupata matokeo mazuri katika ardhi ya Ivory Coast? Kwanza leo kwenda kuwafunga ASEC Mimosas kwenye ardhi ya Ivory Coast ni kutengeneza historia kubwa, kwa sababu mwezi mmoja uliopita wa Ivory Coast ndio walikuwa mabingwa wa Afrika nzima, kwa maana katika mashindano ya AFCON. Tunapokwenda kucheza mechi ya kimaamuzi lazima twende tukafanye maamuzi. Na niwaibie siri tu wachezaji wa Simba, 80% ya serikali, viongozi wakuu watakuwa wako tayari kufungua TV zao kuiangalia Simba nini inafanya. Nina hakika katika hichi nilichozungumza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan saa 4 ya usiku ataacha usingizi wake kuangalia akina Mohamed Hussein Tshabalala, akina Shomari Kapombe nini wanachokifanya. Lazima wapambane wamheshimishe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Waziri Mkuu mzee wetu Kassim Majaliwa ataacha usingizi wake kuiangalia Simba nini inafanya.
Na ni chama lake pia.
Makamu wa Rais, japokuwa ndo wale wale mzee wa mkuki wa moyo lakini nimepata taarifa na yeye ataacha muda wake kwenda kuiangalia Simba. Kwa hiyo kama viongozi wakubwa wa serikali wataacha shughuli zao kuifuatilia Simba, kuiangalia nini inafanya dhidi ya ASEC Mimosas, wachezaji wa Simba wana haki ya kwenda kupigana jasho na damu kuhakikisha wanakwenda kuwaheshimisha viongozi hawa. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, brother, sikuongelea vitu vya propaganda, nakuongelea vitu ambavyo navijua. Naye ataacha shughuli zake
Angalia Simba.
kwenda kuiangalia Simba. Wachezaji wa Simba mmebeba dhamana kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa viongozi ni wataje na uhakika wanakuangalieni. Nendeni mkawaheshimishe, nendeni mkawape furaha. Naamini inawezekana.
Sawa, lakini Kisugu ukitazama mmesafiri mnamkosa Ayubu pale golini, amebaki Aishi Manula na Ali Salim. Kuna mashaka kwenye hapa?
Hakuna mashaka. Katika eneo ambalo Simba liko salama, eneo la goalkeeping. Ukimwondoa Ayubu Lakred, Aishi Manula ndio number 1 Tanzania. Ndio goalkeeper timu tegemezi timu ya taifa ya Tanzania.
Kwa maana za sio magolikipa wote.
Aishi Manula. Sio maana vizuri? Ukimwangalia Ali Salim ndio goalkeeper chipkizi aliotengeneza rekodi kubwa kwenye soka la Tanzania. Hizo takwimu chukua. Na kama kuna mwamba anabisha siku mlete hapa tuweke mdahalo. Ndio goalkeeper kijana mwenye CV kubwa kwenye mashindano makubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Ali Salim.
Yuko amepata msheri bana.
Kwa hiyo akikaa golini lango linakuwa sasa.
Sawa.
Ukisema yuko Msheri mechi gani aliocheza klabu bingwa barani Afrika akawa golini?
Labda hajapata tu nafasi lakini
Brother, hivyo vitu usiviulize sana. Mimi Msheri mdogo wangu nisije kuongea vitu vingi.
unaelewa?
Ninapozungumza mimi na data wasikurupuki.
Kwa Ali Salim ni peke yake.
Kwa hiyo katika eneo ambalo Simba liko salama, eneo la goalkeeping. Kwa hiyo sisi kama wana Simba, yoyote atakayeanza kazi kubwa kwenda kumpa support. Sisi tunacheza na Wydad mechi ile golini hakukaa Ali Salim,
Alikaa.
kulikuwa na mashaka yote.
Hamna, hakuna mashaka.
Kwa hiyo katika eneo kumwacha Ayubu, mimi naamini mchezaji ambaye amebaki kwa kutumikia kadi kwa mujibu wa kanuni na sheria za shirikisho, lakini magolikipa wote walikuwa ni magolikipa wazuri na naamini watakwenda kufanya kazi yao vizuri.
Bana, si tukushukuru na chochote sasa kwa wanasimba. Of course mechi itachezwa usiku saa 4. Una wito gani sasa kwa mashabiki wa Simba ambao
Kikubwa mashabiki wa Simba tubaki kwenye dua na sala kuweza kuiombea timu yetu. Moja, kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda wachezaji wetu, aendelee kuwapa afya njema, aendelee kuwapa mioyo ya upambanaji. Naamini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Aliyeumba mbingu pamoja na ardhi, ndio aliyeumba vinavyoonekana visivyoonekana, mwenye uwezo usiowezwa, mwenye kuomba na akasikiliza maombi kwa wale ambao wanayemuomba. Kwa kupitia maiki hizi za Mavara TV na Tuzo, kwa unyenyekevu tunamuomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi aendelee kuwapa afya njema wachezaji wetu na aendelee kuwapa ujasiri wa kwenda kupambana, na atukubalie wana Simba dua zetu kwenda kupata matokeo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, mimi naamini ataenda kukubali dua zetu. Sisi Waislamu tunasema Rabbana ati fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa azabad dain wa azab al-qabr wa azab al-fakir ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi